Hey, ni aje watu wangu wa nguvu manze, kama kawa ni Ray P Paul hapa manze, kama mko fiti, pia mimi niko fiti, nashukuru Mwenyezi Mungu. Guys, unajua stories zimekuwa mingi hapa hivi, hata sijui nitaanzia wapi nitamalizia wapi, lakini guys, wacha nikuje kwa story main yenye imeleta hapa. Unajua story yenye imefanya leo hata niko hapa Kisii ni story ya Mr. Ongiri. Guys, jana mliona pale kwao hivyo mzee alijaribu kuleta noma kidogo, lakini unajua sisi kama Team Bright tunakuwa tumesimama tuna ile msimamo mmoja. Hii story ya kwenda hivi na hivi, mi sionangi kama inaweza saidia place yote. Na mi nashukuru sana daktari kwa kujitokeza kusaidia pia Ongiri. Mimi hiyo naye nitaendelea kumshukuru sana. Na guys, unajua mimi nasema jana hata wenyewe mliona pale hivyo, daktari after amekuja pale wamesalimiana hivi, aliona sijui nini nini, akaona kumbe mzae kuna vitu sijui naweza sema ni uchawi. Wacha tu tukue tu open. Unajua vitu za kuficha ficha vitu wasee saa zingine hazisaidii mahali. Huyu mzae mimi hata mwenyewe namuona tu anakaa mtu mwenye yuko straight. Juu mzae anaongea saa hii kitu, after some minute amebadilika anaongea kitu kingine different. So like najaribu kujiuliza huyu mzae nini ana hide, nini anajaribu kutu hide. Lakini ukijaribu kutumia tu ile akili ya kuangalia tu wewe mwenyewe pia like kama tu yani msee mwenye maybe uko na kale akili kenye unaweza ona tu kupitia msee. Ni kama sasa huku unapita pale Kayole mazee umeshika simu yako pale unafinya. Unajua ule msee anatoka mbele yako ama anakuja kutoka nyuma yako, ukimwona mapema utajua tu msee ni mwizi ama anataka kunipora. Unaona? So like mimi najaribu kuangalia mzae tu kwa ile tu kumwangalia yangu. Huyu mzae si msee mwenye ako straight kabisa. Kitu ya kwanza ni alisema hizo documents ziko wapi? Kwa room ya msichana wake. Kitu ya pili ni akasema aje hizo document akipewa hakuwa anajua ni document, alijua tu ni makaratasi. Unaona? Na tukikuja si kumuuliza, tulimuuliza aje kuna kitu yote ulipewa na msichana wako? Akasema hapana. So guys, tukijaribu tu kujiuliza hizi maswali. Unajua maswali, kila swali inakuanga na jibu. Lakini jibu yake ndio uipate, unapata inakupea hard time. Na kuna vitu mingi sana zimekuwa zikihappen. Unajua story mingi kuna zenye tunaweka kwa mtandao, kuna zile zenye sometimes maybe utapata maybe kamera ilizima ama yani unapata vitu zingine zina happen. Kuna yenye tutarecord na kuna yenye maybe inaweza kosa kuonekana pale, lakini vitu ni mingi sana zina happen pale nje. Na watu nao unajua sahi kama si maombi yenu na kama si daktari pia, sidhani kama Mr. Ongiri angekuwa penye yako sahi. Na mimi naendelea kusema tu kweli. Mimi napiga nani, mimi shukrani yangu mingi inaenda kwa Mungu na bado kwa daktari. Juu kama wangekuwa watu wawili sahi, sidhani kama tungekuwa place yenye tuko sahi. Sidhani kama Ongiri sahi angekuwa maybe anapumua ama hata huyu mwenye anajiita hivi. Na mimi kama wanawake mnabadilika mnakuwa mashetani design hii. Sisi wanaume tutakuja kuwa akina nani? Eh? Eve amekuwa akitumia pesa na mwanaume wake. Anakula hizo tu. Mwisho wa siku anakuja bwana wake ametoka majuu, kumbe bado kuna mtu mwingine. Unajua maybe kuna vitu zetu tunaficha bado. Juu sasa unajua anashughulika na mali yake. Maybe ako na mwanaume pale hivyo bado anaendelea kukaa naye. Sisi tukishughulika na hizi vitu zingine maybe. Huwezi jua. Juu ukiangalia mwanamke yenyewe ni mwanamke mwenye yenyewe ni mzuri, lakini sasa tabia yake ndio mbaya. Lakini wadau, nini inafanya mwanamke anakuwa venye ako hivyo? Ni tamaa ama ni nini? Hebu make sure umecomment hapo chini. Make sure umepiga comment yako safi hapo. Hata mimi mwenyewe nikipiga comment hivi naangalia mazee, pia mimi nachanuka mapema. Hadi time na shoot huko nyuma mazee nakuwa na courage. Hizi vitu si rahisi wadau. Hata yenyewe ni kuna siku yenye Brighton ananiacha pale mbele. Yenyewe kitu si rahisi. Si rahisi kabisa. Yaani kusikiza mtu tu, unaweza sikiza tu mtu anakudanganya. Kama huyu mzae naye anatudanganya. Anajua, si ati hajui, anajua but hataki kuongea ukweli. Lakini juu huna ile uwezo wa kumwambia umwangalie hivyo useme wewe unadanganya. Inabidi tu umemsikiza. Wewe angalia hivyo, ametuzungusha mara ngapi? Ametuzungusha mara ngapi akiwa anazungusha, anatupeleka huko, anatupeleka huko. Lakini uzuri ni hizo vitu zote za anafanya zote tunajua na zote zishajulikana ziko wapi na ziko wapi. Mimi ile kitu sasa naweza furahia sana na naweza shukuru Mungu ni Ongiri amepata mali yake. Sasa amepata mali yake. Sasa hii familia yake kama ni mtoto, unajua mtoto pia atapata.
Mtoto si ni wako, unajua damu kama ni yako na ni yako, lazima tu utachukua. Hata kama utachukua ikiwa ndogo hivyo, lazima ikishapita 18 years wewe ni mtoto wako already, ni wewe inafaa umlee. So wadau, mi make sure tu umecomment hapo chini, make sure umelike hii video, make sure umeshare. Na kama uko na advice, maybe unaweza ni advice mimi, kuna kitu maybe nimeongea mahali ikakuumiza. Unaweza niambia tu na maisha itaendelea kusonga. Unajua vitu ni mingi pale nje. Mambo ni mingi tunaongelewa, story ni mingi zinaongelewa. Lakini mwisho wa siku ni ukweli itabaki tu kwa ukweli. Sisi hakuna kitu tutahide. Kama ukweli iko hapa, tutaweka tu ukweli kwa wazi. So wadau, mimi nawapenda sana. Na naomba sana tuendelee kuombeana mazuri, tuendelee kuombea Mr. Ongiri, tuendelee kuombea Brighton na familia yake pia. Hata kama zimekuwa na maishu issue, lakini tuendelee kuombea. Unajua maombi ndio kila kitu, Mungu ndio kila kitu na hope kila kitu itakuwa sawa. Kwa wale wananipenda mazee nawapenda sana, na kwa wale wananichukia mazee, kama ningekuwa na kitu ya kuwapea ningewapea, lakini juu sina saa hii, unitafute nyuma ya tent, nitawapea tu wenye wananichukia. Bye bye wasee, nawapenda sana. Salute.